Wa Haleluya TV, nguvu ya Omega duniani kote unakonitazama, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikiamini kabisa umeamka buheri wa afya na nafurahi kuona uso wako asubuhi ya leo. Naamini unanipata vizuri ukiwa kwenye maandalizi yako asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa Prophetess Deborah na nina furaha tena kukuombea asubuhi ya leo. Naamini kabisa unaendelea salama na kuna vitu vingi ambavyo najifunza kupitia kipindi chetu cha Amka na Haleluya TV. Niseme ya kwamba ninakupenda sana na ninakuombea sana. Naamini pia na wewe unaniombea. Kwa hiyo asubuhi ya leo tuna maombi kidogo ambayo tunaenda kufanya. Naamini kabisa yatajenga maisha yako na yatakuwa ya msingi kwenye maisha yako kama ukinifuatilia kwa nini. Kumbuka Biblia inasema kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo naamini kabisa unatamani kuona Mungu akifanya kitu asubuhi ya leo. Nataka nikupe dakika chache za maombi yenye nguvu ya kinabii ambayo tunaenda kuomba asubuhi ya leo. Maombi yenye nguvu ya kinabii asubuhi ya leo. Nataka nikuombee wewe ambaye unanitazama na unifuatilia asubuhi ya leo ukielekea kazini. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasemaje? Lakini hekima itokayo juu, hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Asubuhi ya leo ninakuombea Mungu akupe roho ya hekima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea roho ya hekima. Kama vile Mungu alikuwa na mamlaka ya kutamka na vitu vinatimia. Asubuhi ya leo nakuombea kwa jina la Yesu upokee roho ya hekima kuanzia sasa. Upokee roho ya hekima itokayo mbinguni. Kumbuka zipo aina za hekima mbili. Kuna hekima kutoka upande wa Mungu na hekima ya dunia hii. Na ndio maana Biblia inasema hekima itokayo mbinguni ni ya tofauti, imejawa na upole, iko tayari kusikiliza maneno ya watu, Ni safi, ni ya amani, imejawa na rehema na matunda mema. Kwa jina la Yesu ninakuombea asubuhi ya leo upokee hiyo hekima katika ndoa yako, upokee hiyo hekima kazini kwako, upokee hiyo hekima kazini kwako, upokee hiyo hekima kwenye ndoa yako. Watoto wako wawe na hekima, hekima itakayo juu mbinguni. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya hekima ingie ndani yako. Roho ya hekima ingie ndani yako. Roho ya hekima ingie ndani yako. Hekima ya kujua namna ya kuongea na watu. In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo roho ya hekima. Hekima ya kujua namna ya kutengeneza fedha, namna ya kufungua biashara, namna ya kuwa creative. Pokea hiyo roho ya hekima katika usemi wako. Maneno yako yajawe na hekima. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu nakuombea asubuhi ya leo upokee upenyo. Upokee upenyo kila eneo ambalo ulikuwa unatarajia upenyo. Naamuru upenyo uje kwenye maisha yako. Naamuru upenyo uje kwenye maisha yako. Naamuru upenyo kazini kwako. Naamuru upenyo kwenye hiyo biashara. Mahali popote kulikuwa kuna giza, kulikuwa kuna bahari ya Shamu, naamuru upenyo asubuhi ya leo. Pokea upenyo kwa jina la Yesu. Pokea upenyo kwa jina la Yesu Kristo. Upenyo kwenye uchumi wako. Na kutangazia upenyo asubuhi ya leo. Na kutangazia upenyo asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo ninakuombea roho ya kibali. Ninakuombea roho ya kibali kama vile Esther alipata kibali machoni pa mfalme, na kila aliyemwona Esther, Esther alipata kibali machoni pao. In the mighty name of Jesus. Wewe ambao umekuwa ukitafuta kibali kwenye maeneo fulani kuanzia Januari unatafuta kibali, hiyo roho ya kibali iwe juu yako asubuhi ya leo. Naachilia roho ya kibali. Pokea hiyo roho ya kibali asubuhi ya leo. Pokea hiyo roho ya kibali asubuhi ya leo. Mahali popote ulipokuwa unaona umekosa kibali, iwe ni kwenye hiyo kazi, kwenye interview umefanya, iwe ni nyumbani kwenu, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, naachilia roho ya kibali in the mighty name of Jesus. Kibali ambacho kilikuwa kimeibiwa, ninakirudisha kwa jina la Yesu.
Ninakirudisha kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kibali asubuhi ya leo. Pokea roho ya kibali asubuhi ya leo. Kibali kazini kwako, kibali uingiapo na utokapo, kibali ukiwa kwenye mikusanyiko ya watu, upokee kibali. Kila atakaye kuona apendezwe na wewe, kila atakaye kuona avutiwe na wewe. In the mighty name of Jesus, avutiwe kukusaidia ideas zako. In the mighty name of Jesus, receive that spirit of favor in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nawaombea watoto wako, chochote kile ambacho kimekufa kwenye maisha yao. Yes, chochote kile ambacho kimekufa kwenye maisha yako, rabo shana, iwe ni biashara imekufa, iwe ni kazi ya mikono yako imekufa, iwe ni ndoa imekufa, natamka uhai kwa jina la Yesu. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kilikuwa kimekufa, iwe ni kazi ya mikono yako, iwe ni ndoa ilikuwa imekufa, iwe ni biashara ilikuwa imekufa, natangaza uhai kwa jina la Yesu. Elimu iliyokuwa imekufa, natangaza uhai kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa iliyokuwa imekufa, natangaza uhai kwa jina la Yesu Kristo. Afya ambayo ilikuwa imekufa, natangaza uhai. Uchumi ambao ulikuwa umekufa, pokea uhai asubuhi ya leo. Pokea uhai asubuhi ya leo. Pokea uhai asubuhi ya leo. Uhai uingie kwenye mifupa, uhai uingie kwenye biashara yako, uhai uingie kwenye mapato yako, uhai uingie kwenye biashara ulikuwa unapata hasara. Pokea uhai. Natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai in the mighty name of Jesus. Receive that spirit of life in the mighty name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Baba, nawaombea kila roho chafu yando masaya, kila roho chafu ambayo imekuwa ikitesa maisha yao, rabo shanda, kila nguvu za giza, nguvu za giza ambazo zimekuwa zikitesa maisha yako, na amuru zikuachie asubuhi ya leo, na amuru zikuachie asubuhi ya leo. Kila roho yoyote chafu ambayo inatesa maisha yako, ambayo inatesa familia yako, ambayo inatesa ndugu zako, na amuru ikuachie, na amuru ikuachie asubuhi ya leo. Kila roho chafu iwe ndani ya mwili wako, mahali popote ambapo zimekaa, na amuru zing'oke asubuhi ya leo. Achia maisha yao kwa jina la Yesu. Achia maisha yao kwa jina, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, naachilia kazi zao. Yote yule ambaye alikuwa amefanya interview, amekuwa akiahidiwa kuitwa na hajaitwa, in the mighty name of Jesus, naachilia kazi yako, naachilia kazi yako, naachilia kazi yako, naachilia kazi yako in the mighty name of Jesus. Yote yule alikuwa anatafuta kazi, pokea kazi yako asubuhi ya leo. Pokea hiyo ajira asubuhi ya leo. Pokea hiyo ajira asubuhi ya leo. Pokea hiyo ajira asubuhi ya leo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea na kupokeza hiyo kazi mikononi mwako, na kupokeza hiyo kazi mikononi mwako. Upokee ajira mpya, upokee kazi mpya in the mighty name of Jesus. Ajira zianze kutafuta, kazi ianze kutafuta. Yando riba saya in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Upokee kazi asubuhi ya leo, upokee kazi asubuhi ya leo. Unapotoka kwenda kutafuta kazi, ukutane na kazi in the mighty name of Jesus. Na sio kazi tu, kazi ambayo imebeba kusudi la Mungu ndani yako, hiyo kazi iingie ndani yako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na kutamkia upate kazi asubuhi ya leo. Chochote kile ambacho kilikuwa kinasimama kama kizuizi kati yako na hiyo kazi, naamuru king'oke asubuhi ya leo. Naamuru king'oke asubuhi ya leo. Naamuru king'oke asubuhi ya leo. Kila mikono ya uovu ambayo ilikuwa imeshika kazi yako, naamuru iachie asubuhi ya leo. Achia in the name of Jesus. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nawaombea katika jina la Yesu, kila roho ya mauti iliyokuwa imepangwa kwenye familia yao, I cancel every spirit of death in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya mauti naamuru iachie familia yako asubuhi ya leo. Rabo shanda, kila roho ya mauti kwa njia ya ajali, kwa njia ya magonjwa, kwenye miaka fulani, hiyo roho ya mauti achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya mauti naamuru ikuachie, naamuru ikuachie, naamuru ikuachie. Mauti kabla ya wakati wa Mungu, mauti kwenye umri mdogo, naamuru ing'oke asubuhi ya leo. Ng'oka kwenye maisha yao, ng'oka kwenye familia zao, ng'oka in the mighty name of Jesus. Achia hiyo familia, achia hiyo kijana, achia hiyo kijana, achia hiyo kijana in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Maana imeandikwa tutakufa bali tutaishi kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Ninafuta kila roho ya mauti kabla ya wakati wa Mungu. Ninafuta kila roho ya mauti kabla ya wakati wa Mungu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya utasa, kila roho ya utasa, utasa wa kupata watoto, utasa wa kupata fedha, utasa kwenye biashara. Yes, in the name of Jesus, naamuru utoke kuanzia sasa. Kila roho ya utasa, kila roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya mimba kuharibika, naamuru ing'oke kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka in the name of Jesus. Ng'oka, yes, toka, toka ndani yao, toka ndani ya mwanamke, toka in the name of Jesus. Kila roho ya utasa naamuru ikuachilie, naamuru ikuachilie, naamuru ikuachilie, naamuru ikuachilie in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Baba, nawaombea asubuhi ya leo, yote yule atakuwa kuwasaidia na bado hajawapata, kila destiny helper wa maisha yako ambaye itakuwa kusaidia kuanzia Januari na mpaka leo hajafika, ninamfungulia mlango, ninamfungulia mlango, ninamfungulia mlango, ninamfungulia mlango. Kama vile nyota ya Yesu ilitafutwa na wale mamajusi hadi wakaipata, hao watu ambao watakuwa kusaidia waanze kutafuta, waanze kutafuta, waanze kutafuta in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila kizuizi kilichokuwa kimesimama kati yako na your destiny helpers, naamuru king'oke kwa jina Yesu Kristo, naamuru king'oke kwa jina Yesu Kristo. Kila roho yoyote iliyokuwa inazuia, iliyokuwa inachelewesha your destiny helpers, in the mighty name of Jesus, ninaamuru iondoke, ninaamuru iondoke, ninaamuru iondoke, ninaamuru iondoke in the mighty name of Jesus. Waanze kutafuta, waanze kukutafuta, waanze kutafuta in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo kutana na wao, asubuhi ya leo kutana na destiny helpers, wasaidizi walioandaliwa kwa ajili ya hatua ingine in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Yes. Let your destiny help us locate you this morning. Let your destiny help us locate you this very day. In the mighty name of Jesus. Kila ukuta uliokuwa unawazuia ninauvunja katika ulimwengu wa roho. Ninauvunja katika ulimwengu wa roho. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa kila roho ya madeni, roho ya madeni. Kuna watu wanadai fedha zao hawajawahi lipwa. In the mighty name of Jesus. Natamka wakalipwa asubuhi ya leo. Natamka wakalipwa asubuhi ya leo, mchana wa leo wakalipwe in the mighty name of Jesus. Yote yule ambaye ulikuwa unamdai amekuwa akikusumbua, in the mighty name of Jesus, I decree and declare kulipe in the mighty name of Jesus. Ninaamuru wakulipe in the mighty name of Jesus. Ninawaamuru katika ulimwengu wa roho wakulipe in the mighty name of Jesus. Baba, nawaombea watu wako wiki hii, ukawape ushuhuda, ukawape ushuhuda, ukawape ushuhuda, ukawape ushuhuda in the mighty name of Jesus. Bwana akupe ushuhuda, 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 akupe ushuhuda, akupe ushuhuda, ushuhuda wa uponyaji, ushuhuda wa kupata kazi, ushuhuda wa kuolewa, ushuhuda wa kuoa, ushuhuda wa kuwa promoted, ushuhuda kwamba umepata vibali katika hiyo taifa, ushuhuda, ushuhuda eneo lolote ulikuwa unamtarajia Mungu, ninakutamkia asubuhi ya leo, pokea ushuhuda wako, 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 pokea ushuhuda wako in the mighty name of Jesus. Mahali popote ushuhuda wako ulikuwa unacheleweshwa, yando ribasaya, naamuru waachiliwe, naamuru waachiliwe, naamuru waachiliwe. Pokea, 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 pokea kwa jina Yesu Kristo. Rabo shanda yando rimasaya, yando ribasaya. Baba, asante kwa shuhuda. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana umewapa shuhuda watu wako. Asante Bwana Yesu, maana umewapa ushuhuda, umerudisha, umewarejeshea vitu vyao ambavyo shetani alikuwa ameiba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante maana umejibu maombi yao. Asante Bwana Yesu, maana umewapa shuhuda. Baba, asante maana umetenda. Baba, asante maana umesikia maombi yao. In the mighty name of Jesus, In the mighty name of Jesus. Ninatamka uhai. Chochote kile cha kiroho ambacho kilikuwa kimekufa kwenye maisha yako, natamka uhai. Natamka uhai. Iwe ni roho ya maombi ilikuwa imekufa, ikafuke tena, ikafufuke tena, ikafuke tena. Roho ya maombi, roho ya kusoma neno, roho ya kuona ndoto na maono ambayo ilikuwa imekufa, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai. Ile roho ya kumpenda Mungu, ile kiu ya kumpenda Mungu, ile shauku ya kumpenda Mungu, ile hofu ya kumpenda Mungu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea asubuhi ya leo, pokea asubuhi ya leo, pokea asubuhi ya leo, pokea asubuhi ya leo, pokea asubuhi ya leo. Kiu yako irudishwe, kiu yako irudishwe, kiu ya kumpenda Mungu, kiu ya kutafuta uso wa Mungu asubuhi na mchana na jioni, in the mighty name of Jesus. Yandori Basaya. Baba, asante, asante Bwana Yesu, maana umetenda kwa watoto wako. Baba, ninakushukuru maana umesikia maombi haya. Asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inawagusa hapo walipo, in the mighty name of Jesus. Asante kwa nguvu ya urejesho ambayo inapita kwenye miili yao, kwenye nyumba zao, ikirudisha, ikikomboa, in the mighty name of Jesus. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi endelea kuomba haya maombi. Kila asubuhi unaomba haya maombi, yatakusaidia. Unajitamkia mwenyewe, unaomba mwenyewe, utashangaa kabisa, unaona upenyo kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, tukutane siku nyingine. Amen.